Leo niko na mambo moto moto, nataka kueleza Wakenya waelewe hii mambo yangu yenye nawaelezanga kila siku. Tunaelekea mwaka mpya, na wakati huu wa mwaka mpya tunaona viongozi wetu sana sana wa upinzani wameanza tena kudanganya Wakenya ati mwaka mpya tutaenda maandamano. Na sisi kama Wakenya tumesema mwaka mpya ni mwaka wa maendeleo na baraka. Hatutaki wale viongozi wa kukuja kupiganisha watu hapa Kenya. Hao wanajipigania wenyewe kwa faida zao, na wewe Mkenya ni nini unapata? Ningeomba ya kwamba Wakenya wenzangu, wakati tunavuka tukienda 2024, tukue wapole, tuepuke kutumiwa na viongozi au viongozi hawajali Wakenya wenzetu. Juu wakati tunasema ya kwamba watujali, nao wanakataa. Hmm? Wewe hauna kazi, hauna chakula, haujui utalipa aje school fees 2024. Alafu kiongozi anakuambia kwamba tunaenda kupinga mambo ya house levy. Nani amesema hivyo? Hakuna. Tumesema ya kwamba kama Wakenya, kama youth, ni lazima tushikane tukitaka kuishi maisha mzuri. Kila mtu ajitafutie maisha yake. Hakuna siku kiongozi atakuja kutafutia maisha, wanakudanganya. Kwa hii na mengine, Wakenya wenzangu, endeleeni kunifuatilia, ndio tumeanza mambo motomoto.